Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Ally Hapi, amewahakikishia wananchi hususan jamii ya wafugaji na wakulima wa halmashauri ya wilaya ya Simanjiro kuwa chama hicho kitaendelea kuisimamia serikali ili kuhakikisha changamoto zinazowakabili zinafanyiwa kazi kwa haraka na kwa ufanisi. Akizungumza katika mkutano uliofanyika katika kijiji cha Nalakao, kata ya Loiborsiret wilayani humo, Hapi alisema kuwa CCM imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa serikali inatekeleza majukumu yake kwa ufanisi, hasa katika kulinda maslahi ya wakulima na wafugaji. Katika hotuba yake, Hapi alisisitiza pia umuhimu wa amani na usalama kwa maendeleo ya taifa, akieleza kuwa bila amani hakuna jambo lolote linaloweza kufanikiwa. Hii ni News Update Media, mimi ni Dorika Boaz.
CCM oye! Ndugu zangu wana Simanjiro, nimefurahi sana mkutano huu, mmejitokeza kwa wingi sana. Yameelezwa mambo mengi ambayo Dr. Samia ameyafanya hapa. Amejenga shule mpya za msingi na shule mpya za sekondari katika wilaya hii ya Simanjiro. Lakini hivi sasa mbunge alikuwa ananinong'oneza, anaendelea kuomba kujenga hoja ili shule zilizoko kwenye kata zenu ziweze kupata mabweni na watoto wa wafugaji wakasome. Hapo vipi? Simanjiro oye! Rais huyu amejenga vituo vipya vya afya katika Simanjiro hii vitano, na vile vituo ni vya kisasa, vina uwezo mpaka wa kufanya upasuaji. Kina mama wakienda kujifungua wanapata huduma safi za kisasa na vifaa vipo vya kisasa. Piga makofi kwa rais wetu. Kulikuwa na changamoto ya maji, na maji hapa Simanjiro sio maji ya wananchi tu, ni maji ya wananchi na mifugo. Uongo kweli? Kazi kubwa imefanyika na inaendelea kufanyika, ikiwemo bwawa hili ambalo limerekebishwa, maji yaliyotolewa katika mto Ruvu kule Pangani, kazi inaendelea, maji yatasambazwa kila mahali ndani ya Simanjiro. Serikali ya CCM imeahidi kupeleka umeme kwenye kila nyumba ya Mtanzania. Hayo ndio malengo ya serikali ya CCM. Wale waliofikiwa na umeme msiwe na wasiwasi, waliokuwa bado nao watapata umeme kila nyumba ya Mtanzania. Na hapa Simanjiro vijiji vilivyokwisha kupelekewa umeme ni vijiji 51. Vimebaki vijiji hivi, kikiwemo kijiji cha Mheshimiwa Sendeka, bado na chenyewe hakijapelekewa umeme. Lakini nataka niwaambie, serikali ya Rais Samia ya Chama cha Mapinduzi imedhamiria hivyo vitano vilivyobaki na vitongoji vyake vyote vitapata umeme. Na tumesema uwe na nyumba ya matope ya udongo, tutakuletea umeme. Uwe na nyumba ya mabanzi, tutakulazimisha uwe na umeme. Uwe na nyumba ya matofali, utaletewa umeme. Hiyo ndio serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Dr. Samia oye! Wanaosema wanataka umeme kila kijiji na kitongoji, tuone mikono yenu. Salamu zimefika. Barabara. Wakati rais wetu anaingia madarakani, bajeti ya barabara za vijijini hizi ambazo mnapitisha ng'ombe na mazao ilikuwa milioni 950 kwa mwaka. Leo hii nimepata habari hapa, bajeti imepanda kwa mwaka kufika bilioni 5 kasoro kwa Simanjiro peke yake, zaidi ya karibu mara 5 ya bajeti iliyokuwepo mwaka 2021. Ndugu zangu wafugaji, mambo yaliyofanywa yanayoashiria dhamira njema ya serikali yetu kwa wafugaji wa nchi hii katika ujenzi wa majosho, katika kuhakikisha tunaweka mpango bora wa matumizi ya ardhi, katika kuhakikisha tunalinda maslahi ya wafugaji. Nataka niwathibitishie, serikali ya CCM chini ya Rais Samia daima itasimama na wafugaji wote Tanzania, kama ambavyo serikali hii inatetea wakulima, kama ambavyo inatetea wajasiriamali, kama ambavyo inatetea watu wa chini na watu wa juu, vivyo hivyo wafugaji mtaendelea kuwa kipaumbele cha serikali ya Chama cha Mapinduzi. Haya yote yaliyofanywa haya ni mvua za rasharasha.
Makubwa zaidi yanakuja katika miaka 5 ijayo. Nataka niwaombe ndugu zangu, jambo la kwanza, utulivu tulionao huu na amani tulionayo ndiyo inayofanya serikali ya CCM iweze kuleta maendeleo kwa wananchi. Na mimi niwapongeze sana Umoja wa Wazazi hapa. Wameandaa mpango wa kuleta elimu kwenye maboma ili kila mtu ajue kusoma na kuandika. Hapo vipi? Mnaikubali hiyo? Mmeipenda? Pigeni makofi basi. Dhamira ya serikali yetu ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata elimu. Mfugaji apate elimu, mtoto wa mkulima apate elimu, mtoto wa mjasiriamali apate elimu. Na ndugu zangu wafugaji, niwaambie, elimu ndio silaha pekee itakayoweza kutukomboa, itakayoweza kuwasaidia watoto wenu waweze kufuga kisasa zaidi. Hakuna zaidi ya elimu. Ndio maana kwenye elimu peke yake, niseme nisiseme, Rais amejenga madarasa katika mwaka 2021 na 2025 madarasa 34,000 nchi nzima. Tena hapa Simanjiro mna bahati kweli. Sisi tunazungumza shule ya msingi kila kijiji, hapa naambiwa kila kitongoji kuna shule ya msingi. Piga makofi kwa Dr. Samia. Tunazungumza shule ya sekondari kila kata ndani ya jamhuri, naambiwa hapa kuna kata nyingine zina sekondari mbili. Piga makofi hapo. Tunataka watoto wasome, na rais anataka kila mtoto aende shule. Hapo zamani watoto mpaka kidato cha 4 kuanzia shule ya msingi walikuwa hawalipi ada. Juzi rais wetu kafanya maamuzi, anasema haiwezekani hawa watoto wa wafugaji wa Simanjiro hawa wengine form 5 na form 6 kidato cha 5 na cha 6 hawawezi zile gharama za ada. Kwa hiyo kuanzia sasa mpaka kidato cha 6 hakuna kulipa ada ya mtoto. Watoto wasome mpaka vichwa vitoe moshi. Lengo ni kila Mtanzania apate elimu. Na akifaulu chuo kikuu, niseme nisiseme, chuo kikuu kule serikali ya Rais Samia ya Chama cha Mapinduzi, akifaulu form 6 anakwenda chuo kikuu, labda chuo kikuu cha Dar es Salaam au chuo kikuu kingine chochote kile, anapewa mkopo, anakopeshwa ada, anakopeshwa pesa ya matumizi shilingi 10,000 kila siku anayoamka. Unacheza na Rais Samia wewe? Nani kama Dr. Samia? Wewe unalala unaamka 10,000. Unalala unaamka 10,000. Unalala unaamka 10,000. Watoto wasome vyuo vikuu, tupate maprofesa na wasomi kutoka Tanzania, kutoka kwa wakulima, kutoka kwa wafugaji. Hapo vipi? Hayo ndio malengo na dira ya serikali ya CCM. Ndio maana mimi nasema wale wenzetu wale watani zetu wale wapinzani, hivi mmewahi kuwasikia wanazungumzia kuhusu majosho? Mmewahi kuwasikia wanazungumzia kuhusu kilimo? Mmewahi kusikia wanazungumzia kuhusu maji? Chama pekee kinachozungumzia maslahi ya Watanzania, afya ya Watanzania, elimu ya Watanzania, mifugo wa Watanzania ni Chama cha Mapinduzi peke yake. Hivi vyama vingine vilizaliwa mwaka 92 na Chama cha Mapinduzi, lakini bado ni vikundi vya wasakatonge, wanazungumza vyeo. Kila ukiwasikia unaona tume ya uchaguzi, tume ya uchaguzi, wakati CCM inazungumza kuwapelekea wafugaji maji. CCM inazungumza kujenga shule kwa watoto wa wafugaji Simanjiro. Wao hawazungumzi hayo. Kila wakilala wakiamka wanazungumza tume ya uchaguzi. Wakati CCM inapeleka umeme vijijini. Leo hii katika Afrika nzima Tanzania iko viwango vya juu kwa kupeleka umeme vijijini.
Wazee wanakumbuka hawa. Zamani hata kusaga au kupata unga walikuwa wanasaga kwa mawe. Uongo kweli? Mawe yanasaga hivi kupata unga. Leo hii mashine za kusaga, mashine za kukoboa ziko mpaka vijijini na umeme umefika vijijini. Hiyo ni kazi ya CCM.
Najua unahitaji muonekano mzuri hasa wa ngozi yako. Ili upate confidence, ushine na ujisikie vizuri. Na hapa huna kingine unachokihitaji zaidi ya bidhaa zitakazoimarisha afya ya ngozi yako. Relax. Kisha sikiliza kwa makini na ufuate maelekezo kutoka kwa mrembo huyu.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.